Nikasema kuna watu ambao watafika mbali na unaona wanamiliki kwa kiwango ambacho ni kwa sababu vile wanavyofanya wanafanya kwa moyo. Nia yako katika kila jambo unalolifanya, fanya kwa ukubwa ili upokee kwa ukubwa. Vile unavyoona kwamba ukifanya kwa ukubwa kuna namna unaingiliwa, kuna namna unakosa, ndivyo ambavyo utakosa. Yaani mambo ya kiroho yako kinyume na vitu tunavyotazama sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukawa huna hela, lakini unasikia taarifa ndani ya moyo wako kwamba baba na uhitaji, mama na uhitaji. Amen. Lakini hauna hela, hauna kitu. Unaweza kumtumia 10,000 tu, 10,000 tu. Kumbe hiyo siku mama alikuwa hana mafuta ya kupikia ndani, baba alikuwa hana. Ile 10,000 yao akatoa shilingi 9,000, wakanunua mafuta, wakaunga mboga yao, wakaunga ubwabwa wao, wakala, wakakukumbuka, wakasema tunashukuru mtoto wetu ametutumia, ametukumbuka. Kwa kuna baraka tunatembea nazo lakini hatujui. Isaka anamwambia mwanae Esau, anasema nifanyie chakula namna ile nipendayo, nile na roho yangu ikubariki. Maana kama hajala hajafurahi, maana roho ikubariki. Baraka zipo kwa wazazi wako. Amini ninachokuambia. Amini ninachokuambia. Usipuuze hata kama tena nilisema juzi, nyinyi ambao mmebahatika kuwa na wazazi wazee, punga mkono. Yaani mama yako amezidi miaka 60 kwenda juu. Punga mkono. Miaka 60 kwenda juu. Mwe makini sana. Mwe makini kwa unavyofikiria. Jua ni namna ya kuishi nao. Mimi nataka nikufundishe ili ufanikiwe kwa fundisho langu. Kwa sababu anasema kwetu sisi tunawafanikisha. Yaani mimi ninavyokutamkia na kufanikisha, unapotii neno langu na kufanikisha, lakini Mungu anathibitisha yale mafanikio, anazithibitisha zile baraka. Si naongea na mtu? Kwa kile nikikufundisha madhabahuni usikiache hata kimoja. Kile nitakachokuelekeza madhabahuni sikubali kukiacha hata kimoja. Kibebe kama kilivyo. Usitafute sana kuombewa, tafuta sana kufuata kanuni za kimungu. Utakuwa mtumwa wa maombi. Tafuta sana kuziishi kanuni. Ndio maana ukienda kwenye huduma za watu huko nje, makanisa mengineyo, amen, hawana hata maombi kama unavyoomba, lakini wanamiliki fedha. Haina maana kwamba usiombe. Ndio maana jana tulikuwa na kongamano la maombi, tuliomba hasa. Na ndio maana hata leo tumeomba sana. Maana sisi tunazingatia kila neno. Kitakachokusaidia sana kwenye kumiliki, kutawala, kuongezeka ni kufuata kanuni. Ibrahimu anamuuliza Mungu, nitawezaje kurithi? Mungu anamwambia Ibrahimu, chukua ng'ombe wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, mwana mbuzi, mwana njiwa, walete. Ibrahimu amezisogeza mbele za Mungu, anamsubiria Mungu azichukue zile sadaka. Ndipo tunamwona Ibrahimu leo amekuwa baba wa mataifa, tunamnena Ibrahimu. Mungu anamwambia Ibrahimu, nipatie mtoto yule wa kipekee umpendaye. Wakati huo Ibrahimu ana watoto wawili, ana Ishmaeli, ana Isaka. Mtoto ambaye ilikuwa ni kipenzi cha Ibrahimu kwa sababu amempata kwa shida uzeeni, amempata kwa mke wa agano. Hajampata tu mwana, amempata huko, kwa mke wa agano alikuwa ni Isaka. Alafu Mungu anamwambia huyu mtoto Isaka mtoe kafara.
Uungu hakuja duniani. Kwa watu walikuwa kafara wanatoa wanyama. Hasa kipindi hicho Mungu hakuhitaji mnyama, alihitaji mtu. Kama ambavyo ambao ni washirikina, vile ambavyo wanatoa kafara za mambuzi, za mang'ombe, za kuku. Afu imefika hatua jini amechoka kunywa damu za kuku, anataka damu ya mtu. Sinaongea na mtu. Kama sitaki tena damu ya kuku, nimekunywa nimechoka, nataka mtu nayempenda. Ibrahimu anaambiwa, nipatie kafara mtoto wako, ndo mtoe kwa sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu anainama chini, anasema sadaka wala hahitaji kuambia mjomba wala shangazi wala ndugu yangu binamu yangu Rutu, wala hahitaji kuambiwa hii sadaka, sababu nikimwambia hivi tutapigana ngumi za mwilini. Kuna baadhi ya sadaka ukimwambia hata mke wako hautatoa. Kuna baadhi ya sadaka ukimwambia hata mke wako hautatoa, mume wako hautatoa. Kuna baadhi ya sadaka unaposema kwamba nataka nikatoa, unajitengenezea mtego, vita. Ibrahim akanyamaza kimya, akamchukua Isaka mtoto wake wa kipekee anayempenda. Kitu gani unachokipenda? Kitu gani ambacho kinakunyima usingizi ili ufanye kwa Mungu kiwe baraka kwenye maisha yako? Wengi hizi kanuni hamzijui. Kile unachokipenda kile ndio kimebeba baraka zako. Kile unachokipenda kile ndio kimebeba mafanikio yako. Kile unachokipenda kile ndio kimebeba amani yako, furaha yako. Ukijua namna ya kukisogeza mbele za Mungu, Mungu atafungua milango ya baraka kwako. Ibrahimu anampeleka Isaka. Mungu anautazama moyo wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa ametoa kila kipendacho. Hata sadaka usitoe ile hela ambayo ipendi. Kwenye hela unapenda shilingi ngapi? Jamani, kwenye hela unapenda shilingi ngapi? Ticha unapenda shilingi ngapi? 10,000, sio buku. Maana Mungu inabidi umpelekee hela ile unayoipenda. Si naeleka vizuri? Ukitaka kuelewa ninachokisema, ukitaka kuelewa ninachokisema, leo mimi nikupe 1000 hapa. Wewe tu, yaani sio uache kwa sababu unatoa sadaka, mimi ndo kuhani wa madhabahu unaleta huku kwangu. Amen. Yaani mimi leo nikupe 1000. Utaelewa moyo wako utakuwaje? Utachukulia kawaida. Utasema baba amenipa 1000 ya nini? Ameona sina nauli au ya maji au ya soda. Mzee, kwa nini umenipa leo 1000? Hujawahi kuona mtu anakupa hela unaishi unaiangalia? Hebu nipe hela yote kama nani? Nipe 1000. Nipe 1000. Yaani unataka nini? Umeona maswali? Amen. Ah, nimekupa. Ah, umenipa. Asante. Angalia. Asante. Umeona namna nilivyo sema asante? Yaani namshangaa amenipa nini? Ndivyo inavyokuwa. Angalia, nipe 10,000. Watu taratibu sio, nipe 10,000. Nipe 10,000. Nipe 10,000. Asante. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Amen. Si unaelewa vizuri? Kuna mtu anajifunza kitu hapa? Kuna mtu anaelewa kitu? Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kiwango kile ambacho unamuelewa Mungu ndio hicho hicho Mungu ataonekanika kwako. Unamuelewa Mungu kwa kiwango gani? Toka kwenye hali ya kawaida, toka kwenye hali ya kawaida. Ndio maana hata walevi wakienda baa wanashindana kunyweshana pombe. Yule ambaye kila siku anagongea pombe za wenzake anakosaga hela kila siku. Wangapi mmewahi kuzikandamiza? Si mseme tu. Yeye yule kila siku mpaka nunuliwe anakosaga hela za wenzao, anakosaga hata 200 ya kununulia sigara. Lakini yule jamaa ambaye anaweka paketi ya sigara hapa akosagi hela kununulia sigara. Yaani ndivyo kanuni zilivyo, hiyo kwa shetani, hiyo Tulikuwa na vitu vizuri sana katikati ya wiki, ambavyo wakati mwingine tunaonea wivu ambao mnakosa katikati ya wiki. Unapofanya kwa ukubwa, Mungu anafanya kwa ukubwa. Angalia, Mungu anamwambia Ibrahimu, nitolee sadaka ile uipendayo, kitu kile kipendacho.
Amen.
Alikuwa ni Isaka. Angalia, huyu ni Ibrahimu, ndiye ambaye tunasema ni baba yetu wa imani. Ana mjukuu wake, ana mtoto wake anaitwa Isaka. Ana mtoto wake anaitwa Isaka na mjukuu anaitwa Yakobo na Esau. Mtoto wake naye anapewa, anamwambia mtoto wake. Maana anaonyesha kwamba Mungu alivyokuwa anamwambia Ibrahimu, maana ndivyo ilivyo hata sisi kwetu binadamu ambao tunaongoza wazazi wengi.
Amen. Amen.
Anamwambia mtoto wake Esau na Yakobo, niletee chakula kile nipendacho, nile nifurahi, nikubariki. Anajua siri ya baraka.
Amen. Mwanzo sura 27.
Huko tulishasoma mwanangu, naonjesha tu.
Amen.
Naonjesha tu. Najisikia wivu nikiendelea bila kuwa tulikuwa na vitu gani? Tulikuwa na vitu vizuri sana. Na hivi vitu vizuri wiki hii kuanzia kesho. Kuanzia kesho mpaka Jumamosi. Maana ni mpaka Jumapili sasa. Tutakuwa na ibada ya kutegua mitego ya mwisho wa mwaka kwenye familia zetu.
Amen.
Kuna mitego ambayo watu wanategeshewa. Huwezi jua kushiriki kwako ibada utamsaidia mjomba, utamsaidia mtoto, utajisaidia mwenyewe. Inawezekana huko kwenye orodha wale ambao itakiwa mwisho mwaka huu wawe kafara. Sema amen. Nimeeleka vizuri? Kwa hiyo sipendi kukosa. Tulikuwa na ibada nzuri sana. Kuanzia saa 10 mpaka saa 12:30. Saa 10 mpaka jioni ile saa 1 tunamaliza. Saa 10 mpaka saa 1 tumemaliza. Saa 10 mpaka saa 1 tutamaliza. Wiki nzima. Umetoka kazini hata umechelewa, beba mkoba wako njoo nao tu. Hata umechelewa, njoo. Hata unaona nimechelewa, wewe njoo hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo hivi hivi. Umetoka kibaruani kwako, pambana, kimbia mbio, njoo. Andika, ndio somo tunaanza nalo leo. Kutegua mitego tuliyowekewa na maadui zetu. Maana itakuwa ni ibada kubwa sana ya ufungulivu. Haitakuwa na mfano wake. Tutakuwa na watumishi wote. Nitamani na wa mikoani na wenyewe wawepo, lakini tutaangalia wao wanaweza kaja mwishoni mwa mwaka, tarehe zile za mwishoni, lakini wachungaji ambao tuko nao hapa watakuwepo kuanzia kesho, tutakuwa nao. Wa mikoani tutawakosa. Kwa mfano Pastor Yusufu tutakuwa naye, Jacqueline tutakuwa naye, Kenneth ukoo wa Yesu yeye ni mkoani, tutaangalia ratiba zao angalau waje kwenye ile mwishoni. Tunamaliza mwaka vizuri na kutengeneza mwaka unaokuja. Haleluya. Lazima tujifunze kutengeneza mwaka. Kuna vitu ambavyo vinakuwa ni mtego. Wewe huwezi kujua. Ili ujue mpaka uijue kweli, uambiwe na upate ufunuo wa namna gani upate kutegua, au ujue kwamba kumbe mbele yangu kupo na mtego, kupo na shida. Watu wengi mmeingia kwenye mtego bila kujua na mmenaswa. Wengi hapa mmenaswa na mtajijua leo. Leo tuna ibada mbili.
Sasa hivi na jioni tutamtukuza Mungu kwa kumsifu na kumwabudu. Siupige makofi kwa Yesu. Wangapi mlikuwa mnalijua hilo? Kumbe mpo. Kwa mmekuja kisawa sawa. Haleluya. Mmekuja kisawa sawa. Nafikiri hata hela ya chakula umejipanga naye ya chips ili usisumbuke kurudi nyumbani, si ndio? Tutamtukuza Mungu na watu tofauti tofauti siku ya leo. Samueli wa kwanza 18 kuanzia 21. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 21.
Anasema, naye Sauli akasema moyoni,
Ndio. Naye Sauli akasema moyoni mwake, mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake.
mimi nitamuuza huyu awe mtego kwake,
Nimefupisha ili tusipoteze muda. Sauli ana ugomvi na Daudi, ana vita na Daudi. Amemwahidi Daudi, amen, kwamba nitakupatia mtoto wangu wa kumzaa umuoe ili awe mke wako. Lakini moyoni mwake Sauli ana mpango wa kumuua Daudi kupitia mke wake. Kuna watu mnaingizwa kwenye mitego bila kujua.
Amen.
Ndio maana Mungu amenipa hili somo kwamba chochote kilicho mtego kwako Mungu akitegue.
Amina.
Kuna watu ambao mmepewa wanaume ambao ni mtego. Kuna watu ambao mmepewa wanawake ambao ni mtego. Wengine ni chambo. Nimewahi kumwombea binti mmoja, wakati nimemwombea anafunguliwa, alipokuwa anafunguliwa kuna roho ilimtoka. Sema amen.
Amen.
Kuna pepo alimtoka. Yule pepo alipomtoka aliniambia, mtumishi wa Mungu. Nikamwambia ndio. Akasema, mimi nyumbani kwetu mume wangu sijawahi kumpeleka. Nikamwambia kwa nini hujawahi kumpeleka? Akasema siku nitakapompeleka kwao kwetu ndo siku hiyo hiyo anaenda kufa. Maana yake nimeenda kumtoa kuwa sadaka. Huyu mwanaume niliye naye ni sadaka, yeye hajui, anang'ang'ania tu, nipeleke kwetu, nipeleke. Mtu nakuta anakukatalia, anakuambia subiri kwanza mwaka wa kwanza, subiri kwanza mwaka wa pili, subiri kwanza mwaka wa tatu, subiri kwanza mwaka wa 10. Kumbe anajua siri ya kwao, wewe hujui. Aliingia kwako kama mtego, lakini kadri mlivyoendelea kuishi alianza kukupenda. Anaangalia nani mtoe kafara huyu na nimezaa naye mtoto ni moja. Yaani ulimwengu wa giza ni sawasawa na serikali zetu tulizo nazo. Si naongea na mtu hivi, tabia za kiserikali tunazoziona hizi hadi kwenye ulimwengu wa giza ipo. Serikali zetu unaweza kukaa na mtu hata kanisani miaka 10 na ukampa na ushemasi, kumbe anakufuatilia aone upuuzi wako, tabia zako. Anaweza mtu akaolewa na wewe, lakini kumbe ni shushushu wa kufuatilia na ujambazi wako. Ndivyo hiyo hiyo mikakati inatumika kwenye ulimwengu wa giza. Mtu yuko tayari kwa lolote ili mradi wewe uwe kafara. Kuna watu leo ni kafara, mnategemea mwisho wa mwaka muondoke. Ni neema tu ya Kristo imewaweka.
Yes, amina.
Neema tu. Wengine mnatolea kafara na familia.
Maana kitu gani? Vimepamba moto toka mwezi wa 7, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11. Hii miezi ni miezi ya kafara. Mwezi wa 7 ulikoswa. Tumemkosaje huyu? Ulikuwa kwenye maombi. Mwezi wa 7 siku ya kwanza ulikuwa tolewa kaja kanisani hapo ukapigwa maombi. Juzi nimekaa, wiki iliyopita nimekaa, nimelala usiku, ilipofika saa 8 hivi napewa ujumbe, naambiwa anakufa. Anakufa. Sema anakufa. Naletewa mama usoni kwangu, huyu anakufa huyu, anakufa huyu. Nikaamka asubuhi na mapema. Nikamwambia mama, leo sikae nyumbani. Tukimbie mbio kanisani. Kuna mtu anakufa. Kuna mtu anafanyaje? Ni miezi ya kafara. Kuna mtu anakufa. Mama akasema nani? Ngine namuona fulani anakufa. Na anakufa kweli, anakufa kweli. Hachukui siku mbili, hachukui siku tatu. Anakufa. Mama akasema sasa fanya kama tukimbie mbio twende kanisani. Nikapita kwa watoto wangu wana maombi, nikampigia dada, nikamwambia leo no kwenda kazini. Hakuna kwenda kazini. Baba, hakuna kwenda kazini, kimbia mbio kanisani. Sema amen. Nikafika hapa kanisani, nikawakuta watu hapa kanisani, aingieni ndani tuanze maombi. Tukaanza maombi. Pa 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 pa, maombi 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 maombi. Maombi maombi. Roho wa Mungu akashuka. Akasema ni kweli anakufa. Anakufa. Jioni imefika muda wa ibada, yule mama anaingia kanisani. Hey. Na alikuwa ingia kanisani. Sema naomba. Sema leo huyu anaingia. Sasa Mungu amesema nakufa. Ndio anaingia, basi uponyaji wake huu. Piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Leo uponyaji wake ameingia, sema wagonjwa apite mbele. Akawa kwanza kupita mbele haraka sana. Akapita mbele. Wakapita watu kama watatu. Kumwombea akafunguliwa. Alipofunguliwa anakuja ofisini, anasema baba, nilijiona kama nakufa. Na mimi nimeona. Sina mimi nini?
Amen.
Ni miezi ambayo watu wanataka wafunge kazi. Kuna watu wanadaiwa damu. Kuna watu wanadaiwa kafara. Na wewe ndiye kafara yao. Kuna watu mnatembea njiani mna alama ya kafara. Mkitembea wanakuona wewe ni chakula, lakini leo tunategua mtego, tunafuta alama zao, hautakuwa kafara.
Yes, amina.
Huwezi ukaelewa anayosema. Utaelewa. Na wakati mwingine sipendi uelewe kwa vitendo. Natamani tu uelewe kwa imani hivi. Kwa sababu ukielewa kwa vitendo unaweza kuondoka. Sasa utaelewa taje uko peponi au uko kuzimu, utaelewa huko. Inabidi uelewe hapa. Kuna mambo mengine lazima utafute kuyaelewa hata kama ulikuwa utafuta kuyaelewa kwa lazima. Na ndio maana kuna watu wengine kwa ajali tunawafuatia. Juzi tunakunja kona, tupo na Ima pale. Tunakunja kona pale, sijui tuna mikadi pale. Hii hapa naiona hii hapa. Yeye anakunja tu gari hii. Nani huja hiyo? Baba, sikuiona. Si naongea na mtu. Ni miezi ambayo barabarani kuna tego.
Amen.
Njiani kuna tego. Kwenye mafamilia kuna tego. Kazini kuna baadhi ya makampuni mnafanya kazi yanataka kafara. Tukiwaambia kwamba hili wiki ni wiki kubwa, lielewe. Naomba uelewe. Kuna baadhi ya makampuni hawana Yesu uliye naye wewe. Nguvu yao ni kafara. Kuna baadhi ya maofisi unakofanyia kazi hawana Yesu uliye naye. Nguvu yao ni kafara. Kuna watu wana miradi ya mifugo, wana miradi ya mashamba, wao nguvu yao ni kafara, hawana Roho Mtakatifu uliye naye wewe. Ukiingia kwenye 18 zao nalo, na ndio maana ukifuatilia kuna maofisi unakuta kila mwaka lazima mtu adondoke. Tena vifo vya mfanano. Sio vifo tu, vifo vya nini? Vya mfanano. Naongea na mama, umejua kama baba, nimeona usiku watu wanabeba Vyombo najiona kabisa nataka nife. Mchungaji, bora tu nife, niruhusu nife. Na wewe unakubalije kufa? Anasema niruhusu nife tu, nife. Mchungaji, nimekaa naye saa nzima ofisini. Kwa nini ufe? Familia unamwacha na nani? Unafikiri yeye? Ni ile roho ya mauti. Unafikiri kawaida, sio kawaida. Ndio namwambia mama asubuhi, namwambia kuna shida. Simame. Tuna shida mahali. Inabidi tuombe. Tuna shida mahali. Kwa nini? Ni mwisho wa mwaka. Kuna watu leo mtagundua kumbe takiwa kufa. Kuna watu mnatembea, mnaishi, hamjui. Mwingine unashangaa tu kichwa, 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 anaondoka. Magonjwa ya kulazimishwa. Mwingine unasikia tumbo, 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 anaondoka. Ndio muda wa visasi, kutimiza visasi vyao. Kuna watu wameapa kukuua, wameapa kuua watoto zako, wameapa kuangamiza. Lakini leo tutategua mitego aliyokuwekea ili wakunase, ili wakukute.
Amen.
Maana kuna mitego na kuwekea.
Amen.
Mitego nini? Angalia Daudi amewekewa mtego wa mwanamke. Mtego wa nani? Wa mwanamke. Wewe umewekewa mtego wa nani? Kuna wengine wamewekewa mtego wa kahaba. Unaona ni mwanamke limependeza vizuri, ni mwanaume lina kifua kizuri na gari, linashusha kioo, unasema nimempata kweli mwanaume wa shoka. Kumbe yule mwanaume ni tego. Ni mtu wa kuzimu. Unaingia naye kwenye gari, kitendo cha kuondoka naye tayari amechukua uhai wako. Unabaki scraper. Wewe hujui. Kuna watu wanatumia fedha kuwapata mabinti wadogo wadogo kwa ajili ya kafara. Naomba mnielewe sana siku ya leo. Mabinti wadogo wadogo hawa, nikiachana hawa walio umri umeenda saa 12 imeanza kusogea. Kuna wale ambao saa 6 yenyewe bado. Ndio anatafuta. Yuko tayari kukupa hata milioni 50 ya kuhonga. Wanasema amenipa hela, amenionga. Chukua miaka kadhaa umekwenda. Wewe unafurahia kuhonga. Anasema baba ananipenda, lile baba linanipenda, alikupendi, lina siri. Kuna makundi hapa Dar es Salaam yamesambazwa, si tu Dar es Salaam, ni mji yamesambazwa. Ni mawakala wa kutafuta mabinti wadogo wadogo kwa ajili ya watu wenye hela. Kazi ya wale mabinti ni kafara. Akiingiliana tu na wewe, utasikia tumbo linauma, chini ya kitovu panauma, tumbo linauma. Unakuta mabinti wengi wadogo wadogo wanakufa kwa magonjwa ya tumbo chini ya kitovu. Alikutana na dawa, yalifikiri ni upendo, kumbe ni ajenda ya kisiri. Mtego ilikuwa tamaa yako. Ujifikirie mtu anakuambia nakujengea nyumba tu, mimi nakujengea nyumba, unikubalie, unikubalie tu, mimi nitakufungulia mtaji na kwa biashara kubwa yoyote yo. Hivi jamani, wanawake ni wachache eh? Anatafuta nini kwako? Na kufungulia duka la kifahari, unikubalie tu, naona jipeleke, jipeleke. Kama haujauza utu wako uwe scraper, utauza uhai wako. Kuna mawili. Kuna kafara ambayo unatolewa unatembea, kuna kafara ambayo unatolewa unaishi. Kuna watu wengi mlitolewa kafara kwa sababu ya tamaa zenu, lakini mnaishi. Mmekuwa watu mliokufa. Kila jambo unaligusa haliendi, kila jambo unalifanya haliendi. Kwa nini? Ulimuuzia utu wako mtu uliyelala naye siku ile. Na ndio maana kuna watu mpaka leo mnakuwa ni watu mnaota ndoto watu ambao mmewahi kukutana nao kimaajabu ajabu. Sema naye. Haya mambo wakati Si anajiona anatembea, si anajiona na afya, lakini ajijui yeye alitakiwa awe nani. Kumbe siku ile tu alimuuzia yule. Miaka 8 iliyopita nilikutana na kabinti kadogo sana, kana miaka 14, kana muonekano mzuri. Miaka 8 iliyopita kana shepu nzuri, kazuri kale kabinti. Kalipokuja kanisani, nilipokaangalia, nikakaangalia, nikaona utu uzima ndani yake usio kwa kawaida. Nikamwambia, binti, umetoka wapi? Akasema mimi ni mjukuu wa fulani ambao alikuwa atakumbuka hicho kisa. Nikasema ibada ikiisha ubaki na bibi yako. Akabaki yeye na bibi yake. Nikamuuliza bibi yake, unamfahamu mtoto? Ni mjukuu wangu, mtoto wa mwanangu huyo. Mamake ni mchungaji. Mamake ni mchungaji wa makanisa fulani. Simama. Simama. Nikamwambia niitie mama yako mzazi. Mama akakataa. Akasema si akuombee mwenyewe huko, kwani mpaka uniite? Si akuombee mwenyewe huko. Mimi nikamwambia haina shida, bibi kaa tuombe. Tukaanza kuomba. Tulipoomba tumemaliza. Nikamuuliza binti wa miaka 14, umekutana na wanaume wangapi? Akasema baba hawahesabiki. Hebu sema miaka 14. Sema miaka 14. Nikamwambia hawahesabiki kama wangapi? Akaumiza kichwa. Akasema kama 18 20. Miaka 14 yuko darasa la 7. Wewe unafikiri ile roho ni roho ya kawaida? Ni roho ambayo imebeba ajenda ya kuzimu kuchukua nafsi za wanaume kuzipeleka kuzimu.
Yes.
Ukikutana naye tu kuisha habari yako. Sio kwamba unakufa, hakuna ambacho kitaenda. Unasema na kuna katoto hapa, katoto hapa. Si naongea na mtu. Halo? Nikamwambia bibi mtu, ulijua haya? Akasema tunamuhisi tu kwamba ni mtoto ambaye asikia na makundi kundi, ana makundi kundi, lakini sikujua kama amefika kwenye uharibifu wa namna hiyo. Mungu tusaidie. Baba, naomba tusaidie baba. Nikamwambia hakuna shida. Tutasaidia. Mwambie mtoto wako aje. Nitamwambia. Akaja mama yake. Akaja mama. Nikamwambia mama, huyu mtoto wako huyu. Akasema kiburi anacho. Najua tu mtoto wangu ana kiburi, lakini tabia zingine hizo. Najua tu kiburi anacho, ni usiku mtu ana kiburi kiburi. Mwanangu najua ana kiburi kiburi. Kawaida. Mtoto mdogo, uone kama ana utu uzima ambao sio wa kwake. Huu utu uzima unauona, usifikiri ni utu uzima tu, ni vazi la kipepo. Akikuangalia jicho nafikiri kama analia vile. Yaani kama vile nakuita hata kama ulikuwa hutaki unakubali tu. Nikamuuliza, nikamwambia, kwa nini unalala na wanaume wa kila namna? Akasema ni agizo nilipewa na bibi. Bibi wa nani? Anasema bibi niliishi naye Tanga. Yule bibi alikuwa ni jirani, alinipenda, alikuwa ananipa vitu, ananiletea vitu, ananipa. Kumbe vile vitu ni mtego. Mtoto akiwa mdogo ameanza kutumikishwa na nguvu za giza, akachukuliwa na yule bibi. Siku moja akampa hii bagia, mnaita bagia. Alipompa bagia usiku akajiona yupo kuzimu, wanafanya uchawi. Akatengeneza yule binti toka utoto, amekuwa na huo uchawi, amekuwa na huo uchawi, amekuwa na uchawi mpaka amekuwa mtu wa miaka 14, darasa la 7. Uchawi umekomaa. Kwa nini nasema, kwa mfano nikitembea barabarani, mimi nakuwa na kuna watu wanakuwa wananifuatilia. Yaani kama watu wa kule kwa bibi kule ndio wananiambia lala na huyo hapo. Yaani akikutana na mwanaume ni kudengulia tu, ndio kazi yake. Shikamoo, mambo. Nimeongea na mtu. Kwa mimi kazi yangu nikienda kulala naye wanajua wenyewe wanachokifanya. Na yule mtu nikilala naye lazima mambo yake yaharibike. Kama alikuwa na kazi anaachishwa kazi. Unaweza kusababisha hata kampuni ifungwe kwa sababu tu wewe uliyefanya hilo tendo la mtego.
Inawindwa. Waagizo ulikuwa kafara unawindwa. Umepigwa mauti. Ulipopigwa ile mauti, ukajisikia maumivu yamekubana, tumbo limekubana, ukakimbilia kwa apostle kanisani, akakuwekea mikono, kafara kafeli. Majamaa akachukia akasema, nani ametuharibia kafara yetu? Unaendelea kuishi. Kesho umepanda pikipiki, umekosokoswa. Unaendelea kuishi. Baada ya kulala usiku unashangaa, huelewi homa imekupatia wapi. Unaendelea kuishi. Sio wewe, ni Mungu anakufanya ushinde. Nataka uelewe, ili wiki tunaloanza kesho ni wiki la kutegua mitego yote.
Amina.
Naomba mnielewe vizuri. Anaweza mtu akaja kuishi kwenye mazingira yako, maisha yako, na mtego. Noti hiyo kwenye kichwa chako. Halo? Hey, mtumishi, hey, mwalimu, shikamoo mwalimu, za siku, ndio nyumbani kwako nikufahamu. Ah, karibu, karibu, karibu. Ni mtego. Kuna mtego wa uharibifu. Kuna watu ambao ni mtego kwenye maisha yetu. Mnacheka nao hamjui asili zake. Kuna mwanaume unacheka naye ni mtego. Ukishanasa umekwisha. Umekwisha. Sauli anasema, anamwambia Daudi atamuoa mke wake, lakini moyo wake haupo katika kile anachokinena.
Naye Sauli akasema moyoni,
Sauli akasema moyoni,
mimi nitamwoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake.
mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mtego wa Wafilisti uwe juu yao.
Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu.
Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu.
Naye Sauli akawaagiza watumishi wake,
Ogopa sana, ogopa sana, unaenda kuoa sehemu, mama mkwe, baba mkwe anasema hatuna haja ya mahari.
mkono wa Wafilisti uwe juu yake.
Tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake.
Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu.
Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Ogopa sana mtu anarudia jambo mara mbili mbili hivyo hivyo. Maana ana kitu moyoni anasema nitakunyosha. Leo utakuwa mkwe wangu. Unacheka ndio mzee. Nashukuru mzee wangu. Yaani nimekupenda mzee. Anakaa kidogo. Wewe utakuwa mkwe wangu. Anakuambia nakumaliza. Anaweza wewe utakuwa, ushituke. Hizo ni alama za kinabii. Kuna watu maisha yenu yameharibikiwa kwa sababu ya mitego mlioshikiliwa nayo.
Amen. Yes, amina.
Nisikilize. Goliathi ana nguvu. Naomba tuelewane vizuri. Goliathi ana nini? Ana nguvu. Zile nguvu asili yake ni Mungu. Yaani asili ya nguvu yake sio mapepo. Asili ya nguvu yake sio mizimu. Asili ya nguvu yake ni Mungu mwenyewe. Jana nafikiri nilikuwa naongea na wanangu fulani, naambia kuna watu wana asili za nguvu za kiungu na kuna watu wana asili ya nguvu ya kipepo, ya kimizimu, ya kishetani. Watu duniani hao wapo. Kuna mtu hajui kuruka, hajui kuroga, hana dawa, hana ilizi, hana ungo, lakini akikwambia ufiki, ufiki kweli. Iko asili ya ile nguvu ndani yake. Inawezekana ikawa ya Mungu au ya shetani. Na asilimia kubwa wazee wengi walikuwa na asili hizo. Achana sasa hizi imani zimeharibika. Imani zimeharibika. Kwa mtu anaweza kukuangalia tu hivi. Hapo hapo na mwenyewe unaanguka. Kukuangalia. Kukuangalia. Yaani anakuangalia tu hivi. Hapo hapo unanyong'onyea. Hapo hapo unanyong'onyea. Hapo hapo. Goliath, Samson alikuwa na nguvu za asili ya kiungu. Goliath alikuwa na nguvu za asili ya kishetani. Naomba tuelewane vizuri.
Amen. Samson ana asili ya nguvu ya kimungu. Daudi ana asili ya nguvu ya kimungu. Goliath ana asili ya nguvu ya kipepo. Sasa namna gani wapate kumwangusha Samsoni? Anatafuta angushe Samsoni. Samsoni inawezekana ni wewe. Samsoni inawezekana ni ndugu yako. Anawindwa angushwe. Lazima tupate mtu mwenye macho ya kuona ndani ya familia, ambaye ataona akina Delila wanaoingia ndani ya familia za watu. Atagundua kwamba huyu sio mke, ni Delila. Huyu sio mke na ajenda yake. Huyu sio mume, na sio tu mke anakuletea mwanamke, mwanaume asema ndio mwenyewe. Kuna watu wengine ni mtego. Wametafuta namna gani ya kumwangusha Samsoni, imeshindikana. Naomba tuelewane vizuri. Wametafuta namna gani ya kumuua Samsoni, imeshindikana. Wametumia nguvu zote, wamekutengenezea ajali, imeshindikana. Wamekutengenezea ugonjwa, imeshindikana. Wameharibu moyo wako, imeshindikana. Wamekupangia chochote kile, wamewaza tufanye nini? Kila tunachokifanya kwa huyu mtu tunamkosa. Wamekutupia mapepo usingizini, umelala, tupa mapepo, imeshindikana. Wamewaza tufanye nini? Wakaamua kusogezea Delila. Wakajua tu huu ni mtego, atanasa na mate na kutoka toka. Una mate ya karibu, vitu vidogo tu, ukainuka tafuna. Unashangaa nyota yako ya biashara inakufa hapo, nyota yako ya uongozi inakufa hapo, nyota yako ya utumishi inakufa hapo, nyota yako ya utawala inakufa hapo. Unasema mimi unabaki na historia, mimi nilikuwa na nguvu. Mimi nilikuwa, kumbe ulisogezewa Delila awe mtego kwa ajili ya kuua nguvu zako. Unabaki tu kusema historia yangu mimi nilikuwa na maombi, nilikuwa nikianza maombi hapa baba. Umesahau Delila aliiba kila kitu chako. Unabaki tu na historia, mimi enzi zangu nilikuwa nabeba mizigo nikipeleka Malawi, Zambia, watu wote wananikimbilia. Lakini saizi hakuna hata kuuliza shilingi ngapi, kwa sababu uliuza ile neema kwa mtu. Haukujua kwamba alikuwa mtego, haukuelewa kwamba alikuwa mtego. Na watu wengi wameharibikiwa hapo. Amini, andika kwamba wewe unawindwa. Lijue hilo kwenye maisha yako. Tunawindwa na vingi. Wanangu, tunawindwa na vingi. Nyinyi watumishi mnawindwa na vingi, muelewe. Wanaume kuna akina Delila, wanawake na nyinyi kuna midume. Sema amen. Sema amina. Kuna watu watakuja kwako leo kama wema, lakini hao watu watakuwa ni watu ambao wamebeba mauti yako, wamebeba msiba wako, wamebeba kulia kwako. Chunga sana. Ndio maana hakuna mtu alikuwa na akili pana kama Paulo. Paulo alikuwa ni mtu anatembea na system signal, yuko serious. Kuna watu usipoondoa kwenye maisha yako hautafika. Umia leo, haribika leo, omboleza leo, lakini kesho yako iwe njema, kwa sababu ni watu ambao wamekuja kwa ajili ya mauti yako. Ukiwaingiza kwenye maisha yako itakuwa ni mtego kwako. Soma hiyo Samson haraka. Au nao umeambukizwa na masa? Hatari kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi, si ndio? 10 na ngapi? 13. Haraka haraka. Ni 6:13. Soma hapo 6. 13 6.
Waamuzi sura ya
13.
mstari wa 6 anasema,
13. Anza 2.
Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 anasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa,
Na mkewe alikuwa hata sasa anayekuja kuzaliwa anakuwa amebeba ajenda, amebeba nguvu isiyokuwa kawaida, amebeba utisho, amebeba uwezo, amebeba familia nzima.
hakuzaa watoto.
Yaani familia itamtembelea huyo mtu, ukoo utamtembelea huyo mtu. Amezaliwa shujaa. Vyovyote vinavyozaliwa kwa shida vimebeba hatima ya watu. Na watu wewe, jichunge hilo, lishike hilo. Na vita yake inakuwa sio kawaida. Anasema alikuwa ni tasa hazai. Endelea.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mtu akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa uzai, lakini utachukua mimba na wewe utamzaa mtoto mwanamume.
Basi sasa jihadhari na kuomba, na kuomba,
Basi sasa jihadhari, tahadhari, angalizo, ujihadhari, nisikilize vizuri, jua namna ya kulea watoto. Kuna baadhi ya watoto usisubutu waone uharibifu wowote kwenye maisha yako, kwa sababu walichokibeba ni kikubwa, unawaharibu. Anasema jihadhari na kuomba, usinywe divai.
na kuomba, usinywe divai wala kileo,
Jamani, wangapi wazazi wetu walikunywa pombe wakati sisi tulikuwa tumboni jamani? Tuseme ukweli. Tulipigwa uovu ndani ya matumbo. Tulitembelea uovu ambao sio wa kwetu. Na sisi tulikunywa divai ndani ya matumbo. Ndio maana muda mwingine ukisema sitaki kufanya kitu, sio nakifanya, yaani muda mwingine tubugi tu. Huyu mtu amepewa angalizo kwamba huyu mtoto aliyezaliwa, msije mkagombana mbele yake, msije mkarushiana maneno mabaya mbele yake, msije mkaenda kunywa bia, usije ukafanya hayo mbele ya huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto ni mnaziri wa Bwana.
wala usile kitu chochote najisi.
Wala usile kitu chochote najisi,
Kwani tazama,
maana usifanye chochote kilicho kibaya. Maana tazama,
utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, tangu tumboni,
utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanamume, na wembe hautapita kichwani mwake, maana huyu mtoto atakuwa mnaziri wa nani? Tangu tumboni mwake.
naye ataanza kuwaokoa Israeli.
Kuna watu hapa ni manaziri ndani ya matumbo mama yenu. Hamjazaliwa kwa bahati mbaya, mmezaliwa kwa ajenda maalum.
Yes. Amina.
Adui ameona nyota zenu, anaziwinda zile nyota.
Yes.
Lazima muwe makini,
Amina.
lazima muwe makini. Ndio maana mara nyingi nakwambia usiishi maisha ya kujifananisha, eti kwa sababu yeye anaishi vile na mimi naishi vile. No, wewe ni mwingine na yule ni mwingine. Usiishi maisha ya kujilinganisha na mtu, utaharibu future yako. Endelea.
Naye ataanza kuwaokoa Israeli mikononi mwa Wafilisti.
Ataanza kuokoa. Na tamani wiki hili uokoe familia yako, uokoe ukoo wako, uokoe nyumba yako, uokoe ndugu zako, uokoe jamaa zako, uokoe marafiki zako, uokoe wafanyakazi wenzako kazini.
Amina. Yes. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
Kwa wewe mambo yafunguke.
Yes. Amina.
Huyo mtoto atakuwa mkombozi wa familia, mkombozi wa nchi, hata kwa mtoto wa Sema nilipozaliwa mimi nilikuwa mzito. Naomba nilikuwa mzito, sema ulikuwa mzito sana. Lakini kuna pendo na Masai, wa Masai wa Mang'ati wanakupenda sana sokoni. Wewe nakubeba muda mwingine waachie wao wacheze na wewe. Sema amen. Sasa nilikuwa nawaachia Mang'ati anacheza na wewe, wanakupenda na kusukuma kwenye mkokoteni. Ulikuwa mzito sana mwanangu. Afu unanisumbua, unanitesa kwa kukubeba, afu unanisumbua. Ilikuwa ina maana ule uzito, ilikuwa ina maana kwamba hii ngoma sio ya kawaida. Huo usumbufu ulikuwa nao huo ulikuwa una maana yake, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Samsoni ni mkombozi wa Israeli.
Yes.
Ana masharti.
Amen.
Andika, mtu yoyote wa Mungu ana masharti. Ishi ni mtego kwako, usivifanye. Usivifanye. Anasemaje hapo? Soma haraka.
Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu,
Akaenda kumwambia mume wake, soma haraka. Akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama malaika wa Mungu, wa kutisha, wa kutisha sana.
wa kutisha, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza
Nami sikumuuliza
umetoka wapi, wala hukuniambia jina lake.
umetoka wapi? Ndio.
Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu aliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akasikia sauti ya Manoa.
Twende 16, sura ya 16. Hapo tumeona historia ya huyu mtu aliyezaliwa kwa ajenda maalum.
Sura ya 16 mstari wa kwanza. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Akaingia kwake.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku.
Oya. Oya. Mnaochukuaga wale kwenye vibanda, punga mikono. Mnajifanya mpo. Haya mambo ni kama magumu kuyazungumzia, lakini yapo. Akakutana mwanamke kahaba. Yeye hakujua kama yule mwanamke ni mtego. Akaingia kwake.
Yes.
Toka ulipoenda na yule mwanaume, toka ulipoenda na yule mwanamke, ndipo ulikufa kiroho, ndipo ulikufa kiuchumi, ndipo ulikufa kiafya. Sababu ni nini? Sababu ulikuwa ni mtego.
Amen.
Na leo tutakataa kila aina ya mitego.
Yes.
Wanawake wa kitego tutawakataa, wanaume wa kitego tutawakataa.
Amina. Yes. Yes. Amina.
Ikiwezekana Mungu aondoe katika maisha yetu, au sisi tuondoke kwenye maisha yetu yao.
Amen.
Hili somo ni gumu, sio rahisi sana. Ni somo la watoto wanaokula makande, sio uji, waliokomaa kiroho. Nimemwambia mtumishi mmoja, mke wake anamsumbua, si kaikwenda kairudi, si kaenda kairudi, mtumishi anakosa nguvu hata maombi, anakosa nguvu ya kunena. Nikamwambia, wewe uliitwa wewe na Mungu wako, hii ngoma hii inakupeleka kuzimu. Sema amen. Inataka nini? Inataka talaka. Unang'ang'ania, unataka nini? Msiba. Ndio baadaye watu wanakupiga simu taratibu na kufa unajiona. Anaweza kaamka hata usiku kuchoma kisu. Ukiona tu anakuambia nimekuchoka, mwanamke umemuoa umetoa mahari, akwambia nimekuchoka, nipe talaka, mwambie katafuta. Mimi nakuja.
Akasema mtume, baba, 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 ndio mimi ndio Eriki, mwingine foto. Utakufa ujinga. Kataa mtu awe mtego kwako wa kuikana imani yako. Na kila mtu anayejigeuza kuwa mtego ili utoke ndani ya imani yako, leo tunamuondoa.
Amina.
Yule mwanamke kahaba alionekana ni mzuri kwake. Alionekana ni mzuri kwake. Kumbe ni ajenda ya Wafilisti. Soma endelee.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku.
Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha kwenye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tumngoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua.
Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku, wanakuvizia wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua.
Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji
Akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya mji
na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake,
na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo yake,
akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Ekroni.
akajitwika mabegani. Jamaa lilikuwa lina nguvu isiyo kawaida.
Amen.
Nataka uwe na nguvu za rohoni kwa jina la Yesu.
Amina.
Nataka upokee nguvu ya kiroho kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakija wachawi wakutane na moto, wakija washirikina na mapepo wakutane na moto.
Amina.
Natangaza hautakuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Nasema hautakuwa mtu wa kawaida.
Amina.
Anasemaje?
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la
Ikawa baada ya hayo tena mwanamke mmoja kwenye bonde la nini?
Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Ndio. Jina lake kiitwa Delila.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia,
Ni jamaa lilikuwa ni tundu la wanawake. Nyinyi watundu watundu, lakini utundu. Mtanasa. Akaenda tena kwenye bonde lingine akakutana na nani?
na Delila.
Delila. Huyo ni mwingine tofauti na yule. Twende.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia,
Na wakuu wa Filisti wakamwendea akamwambia, mpeleleze,
mbembeleze, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi.
mbembeleze. Kuna vitu ukivionja hautaacha kwa sababu vimebeba ajenda. Ujaona kuna mtu anakuambia bora nijiue tu. Unafikiri kitu cha kawaida? Amekula vya kulika, kama amekula mkojo, ataacha? Unaangalia pua kama iko kushoto, unaangalia sikio kama liko kulia, unaangalia mbona uelewele, lakini jamaa anakuambia bora nife. Binti anakuambia bora nife. Alionja vitu ambavyo sio vya kuonjeka. Ogopa sana kumcontrol mtu ambaye ameonja vitu vya kimaagano. Hasikii, ambiliki. Anasema
Leze.
mbembeleze. Anasema
Mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi,
mbembeleze upate kujua asili ya nguvu yako nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa.
na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000.
Alafu tutakupa fedha shilingi ngapi?
100,000.
100,000.
Delila akamwambia Samsoni.
100,000 leo hii ulikuwa unaweza kununua hapa hadi kule darajani tena. 100,000 hiyo iliandikwa kwenye Biblia miaka hiyo. Sio ngana mtu. Yaani leo unakuwa boss tamaa. Delila amepewa ajenda. Nani Delila kwako? Nani Delila wa biashara yako? Nani Delila wa ndoa yako? Nani Delila wa maisha yako? Zako zote. Unakuwa tu kumbe ni mtego. Halo. Unakuwa wazi, kuna watu mnakuwa wazi kwao. Amen. Hao ndio wanaowauza. Mwambie mwenzako au usimfiche. Mwambie wale wanaokuwa wazi kwao, hao ndio wanaokuuza. Kuna wengine ni wakina Delila. Wakina Delila. Halo.
Amina.
Punga mkono kama unaelewa vizuri.
Wangapi mnanipata? Wangapi mnanielewa?
Amen.
Kuna watu walikuja kwenye maisha yako, waliua nyota yako, waliua future yako. Unatumia nguvu sana, lakini huoni matokeo kwa sababu tayari ulishauza utu wako. Walikuwa ni watu wa ajenda. Wakati adui anatafuta namna gani ya kuangusha, anakukosa, akaamua kupatie mtu wa system yake. Na kuambia kabisa kuna watu wameelekezwa kuchukua system za giza ili washikiliwe na giza. Leo nimeongea mtego katika uhusiano, katika mambo ya ndoa, katika mambo ya uchumba, katika mambo ya urafiki. Nani Delila wako unamwamini, unampa siri? Ambia yeye, unajua watu, unajua mimi ndio nimefanya vile. Lakini nina mpango wa kufanya hivi vile. Tayari kimenuka.
Inuka.
Ni sawa sawa umeiba. Amen.
Amen.
Umekutana na mtu unafikiri ni mwizi mwenzako. Na umemkuta anachomoa simu kwa mtu, kumbe ni mtego kwako. Amekuona wewe pale anakuangalia. Amechomoa simu. Umeiona anakuambia njoo tugawane, tuuze tugawane. Na mnauza kabisa, mnagawa. Wala kuonyesha kwamba sisi sio mwizi, anaiba kweli na mnagawana. Mnatengeneza urafiki, mnabadilishana namba ya simu. Kesho mnawasiliana. Anakuambia kesho wapi bwana, hali ngumu, hali ngumu. Kwa sababu wamesikia taarifa zako kwamba wewe ni mwizi, wewe ni jambaika. Ili tukupate lazima tujifanye tuko upande wako. Kama Delila anafanya kwa upande wa nani? Wa Samsoni. Kumbe anashushwa Samsoni. Halo?
Amen.
Mnaenda mnaiba. Mnavunja ukuta. Mnaiba TV, mnaenda kuuza. Unasema da. Anaanza kutoa simu. Kuna siku nilipiga dili ndefu sana. Lakini yale iliisha. Dili gani jamaa? Nilipiga dili, niliua. Kweli anachukua maelekezo yake. Amen. Kesho mnaiba, mnakamata, mnaenda mahakamani wote. Shahidi wako wa kwanza ni yule ulikuwa naye ndani. Huyu jamaa kweli ni mwizi. Wewe vipi? Nisikie uko upande wangu mimi uniona mimi? Hapana, na mimi ni shahidi wake namba moja. Huyu jamaa ni mwizi. Siku ya kwanza nilivunja sehemu fulani, siku ya pili nilifanya hivi, siku na aliyeua ni fulani. Siri imefichuka. Kwani kwa sababu kujua uliye naye ni Delila. Na wengi wanaokuangusha ni watu wako wa karibu. Shika hilo. Nisikilize vizuri. Mimi hapa haiwezekani eti mtu mpagani yeye anakuja kanisani aharibu kanisa langu, haiwezekani, haipo. Hawezi kuharibu kunichafua mimi, hawezi. Hawezi kunichafua. Hata watakaonichafua ni nyinyi ambao nakula na nyinyi, naongea na nyinyi, nanena na nyinyi. Ndivyo kanuni ilivyo. Biblia inasema adui wako wa kwanza ni yule wa nyumbani mwako.
Amen.
Ndio adui yako. Sasa lazima ujue uliye naye ni Delila. Muulize mwenzako, uliye naye ni Delila au ni Sara Mungu wako, au ni Ibrahimu, au ni Yakobo? Inawezekana kaa Lea anaiba matunguli ya babake, anazuia, afu anamdanganya babake, anakwambia niko juu mbinguni, ili asikague. Ni anakucha. Kuna watu mmeingia kwenye mahusiano na watu majambazi, wezi, wameua hatima zenu. Mlikuwa na nyota nzuri, mngefika mbali, na tamaa ya vitu vidogo vidogo. Unaishi na mwanaume mwizi, unaishi na mwanamke mwizi na kuchafua. Na kuna wengine mnajua kabisa mume wangu ni mwizi, kwa sababu unaona kabisa ukiachana na mume wako maana yake hautaolewa. Yaani kuna watu wanaamini kwamba hawezi kuolewa kwa mpaka wang'ang'ane na mtu ambaye ni hatari kwako. Utaingia kwenye shida kwa sababu ya huyo mtu. Kuna watu kubali hivi leo kukaa mbali nao kwa sababu wanaharibu future yako. Sema amen.
Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Akampeleleza Samsoni, akapewa ujira. Kuna watu wamepewa ujira wa giza, anakuja kwako ili kuangamiza kiuchawi. Anabadilisha na mboga na wewe, unakula matembele yake, naye anakula maharage yako, unakula samaki yake, naye anakula nyama yako. Ukipika ubwabwa, yeye ugali, mnabadilishana ugali na ubwabwa, mna share. Kumbe huyo huyo ndo lango la uharibifu kwako. Nisikize vizuri. Mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya watu wafe kijinga, wapotee kijinga, ni mahusiano ambayo wako nayo ambayo hawajayachunguza, wamepatana na mtu bila kumjua. Yaani unaishi na mtu mjui, una mahusiano na mtu mjui, hujui background yake ikoje. Sema amen. Sema amen. Baba mmoja ni mtu mzima kijijini amewahi kusema yule anayekupa chakula ndiye anayezuru watoto zako. Ananipa chakula? Ndio, anayekupa chakula ndo anayezuru watoto. Na ni kweli. Yule alikuwa anampa chakula, alikuwa mahindi akiisha analeta, unga ukiisha analeta, mpole mstaarabu. Akasema acha kupokea vitu vyake uone. Yeye ndiye lango. Unaweza ukachukua andazi au maharage ya mtu usiku, maharage yanakuja kukaba. Unakaba kwa maharage kwa sababu una mahusiano na mtu ambaye hujui ni nani, ana ajenda gani, yukoje, kwao wakoje. Umeingia kumbe kwao watu kafaa. Mama yake ni system, baba yake ni system ya usiku. Umeoa mtoto wa system, umemwingiza ndani ya nyumba, umeolewa na mtoto wa system, umeingia kwa nyumba ambayo ni system. Unakaa ndani ya kwanza, unazaa mtoto anakufa, unazaa mtoto wa pili anakufa. Unasema baba, sio kumbe kikulacho kiko wapi? Unaombea maombi yote, hakuna kinachoenda, kwa sababu wale watoto ni chakula. Na mara nyingi mimba inaharibika miezi mitano, miezi mitatu, minne, mitano, mitatu, minne, mitano, mitatu, minne. Manake kuna roho inakufuatilia. Wangapi mnafuatiliwa na hizo roho? Mimba inafika miezi mitatu, minne, mitano, inatoka. Usiogope, nyosha mkono. Simama. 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 Utakosa Delila. Miezi mitatu, minne, mitano. Maanake ile watoto ni sadaka. Kuna sehemu inatolewa. Na leo utaelewa kwenye maombi. Kuna wengine wanaogopa kusimama. Unajiona kama nina mimba, unajiona kabisa nina mimba, lakini unashangaa baadaye hauna mimba. Simama. Unajihisi kabisa mimi ni mjamzito. Mimi ni mjamzito. Inafika baadaye unashangaa unaingia kwenye siku zako, mimba haipo tena. Nini? Ziko roho zinafuatilia kizazi chako bila ya kujua, bila ya kuelewa. Na leo Mungu atatusaidia.
Amen.
Mungu atatenda jambo jipya. Wako wengi wanafuatilia, wapelelezi wanakuwa mtego kwa maisha yako. Amen. Kuna mtu unaweza kumuingiza kwenye maisha yako, hatua zikaenda. Kuna mtu kaingiza kwenye maisha yako, mambo yakafa, yakafa kabisa bila kuelewa.